Mama. Kwa hivyo mtu awe amefika kitabu ya Esther huko mbio na Mathayo na Second Kings. Hiyo ndio vitabu tutasoma tatu na tutakuwa tumemaliza ibada. Leo ni mkutano ya wamama na mpaka tuseme na hao, maana hao pia ni kiungo bado kwa mwili wa Kristo. Haleluya. Ndio sababu hapa CLC wazee wanazungumziwa, wamama wanazungumziwa, vijana wanazungumziwa, Sunday school wanazungumziwa. Sababu hawa watu wote ni muhimu kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kitu kingine mnafanya na kasirika na nyinyi. Ndio nimekasirika vile unaniona namna. Kuna wale watu wanakuja tu hapa sasa, lakini wakija hao ndio wanachoka kuliko sisi tunakuanga hapa kila siku. Nitakuwa nikitoa watu faini. Siku moja utakuwa kila nikitoka hapa nikitembea nikifika kwako itakuanga mbaya sana, niko karibu kwanza kutembea.
Amen.
Nikifika kwako na kuuliza unalala kwa nini? 500. Na unanipa si ati nitatuma, unanipatia sahihi. Ndio naenda kwa mwingine.
Amen.
Maana umedharau hii kazi nafanya na wewe hujui ile tumeomba ndio tukapata neno hii. Ama unafikiri ati Bible ni kubwa. Hujui mtu anashikaga Bible anapata hakuna neno hapo na ni mingi. Okay. Nataka kuzungumza neno fupi tu kuhusu who is a woman? Mwanamke ni nani? Ama mama ni nani? Wacha nitumie mama ndio inajulikana sana. Kulingana na maandiko Bible inasema kwamba a woman is a helper according to the word of God. She is a helper. Ni msaidizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikiona yote wasikilizi sana sahihi naweza waelewa. Kwa sababu walikuwa kwa mkutano yote asubuhi. Sasa shida iwe ya kwamba kwa asubuhi hakushika kitu tena asishike kwa mchana. So unaona ni hatari. Iwe vile naona tu akijikuna kuna hapa ndio tena alikuwa anajikuna kuna kwa asubuhi. Sasa unajua hiyo itakuwa hasara ndapo. Lakini kama asubuhi hukujikuna ya mchana jikune na kupatia ruhusa. Amen. So tunapata ya kwamba mom, a woman according to the word of God, she is a helper. She is a helper. Bwana apewe sifa. So kwa hivyo kulingana na dakika zangu nitaenda kulingana na dakika. So usiponifuata utataka nianze na nitakuwa nimemaliza. Aha. Soma kitabu cha Esther 6. Esther nilikuwa nimesema muwe Esther. So kitabu cha Esther mlango wa 6 mlango wa 13 unasema aje?
13 inasema, basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Wayahudi, wewe hutamuweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake.
Amen. Mathayo 27:19. Matthew chapter 27 verse 19.
Inasema, na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na huyu mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake.
Ndio. Amen.
Yes.
Sasa tumesoma maandiko mawili. Moja inazungumzia keti kidogo dada. Moja inazungumzia kuhusu Hamani. Hamani tunajua ya kwamba alikuwa second In command kwa ufalme wa Ahasuero, mfalme wa Ahasuero.
Yes.
So yeye ndiye alikuwa advisor mkubwa wa mfalme. Na Bible inasema ya kwamba alifika mahali, maana Wayahudi kuna tabia hiyo walifundishwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo wazazi tumelia mara nyingi watoto wetu. Tumesema wazazi wafundishe watoto maadili. Watoto ni wadogo vile walivyo wadogo hivi, wazazi wanaachilia tu mtoto. Anaongea, anatukanana, sasa anamwacha. Anasumbua wageni, mzazi anaacha. Yaani badala, yaani aelekezi mtoto kwa njia yoyote, anaacha mtoto mwenyewe ajikuze. Sasa watoto wa Kiyahudi walikuwa wanafundishwa wakiwa wadogo, wakijua kila mtu akifika tu miaka ikianza 4, 5, 6 kwenda 8, kwenda 8, Myahudi alikuwa amejua kuamua anaabudu nini. Kufikia miaka 8, si 10, 8, anajua anaabudu nini. Kwa hiyo Myahudi alikuwa anaamua kwamba Mungu ni mmoja tu na ni wa pekee, hakuna mwingine. Tena ni Mungu wa kuamini, hachoki kwa mbao wala kwa mawe.
Amen.
Sasa Mordekai akikuwa alijua Mungu mmoja wa kweli na wa pekee. Walipoenda exile wakajipata kule Shushani ngomeni, Bible inasema ya kwamba aliendelea kuwa gatekeeper. Naona watu wengine ati wanasema kulingana na kazi zao haziwezi fanya akashika wokovu sana atashika Sunday. Wewe hujui kazi ya kusimama kwa gate kuwa watchman ni ngumu sana. Maana hata watu wanakuja kwa kufungua gate, gate unang'ang'ana nayo ni mzito, unafungua unafunga. Na hiyo ndio kazi ya Uzuri alikuwa anafanya. Anoti ya Uzuri, Mordekai. Mordekai kufungua gate wanaingia. So kuna wale watu ambao walikuwa badala ya kusaluti wale wanasujudu, hata wengine wanapigia magoti wafalme. Sasa Mordekai naye kulingana na desturi ya Kiyahudi walifundishwa kupigia magoti pekee ni Mungu.
Amen.
Wa kusujudu ni Mungu, watu waheshimu, lakini Mungu umsujudu. So Hamani alikuwa anataka ya kwamba akipita gate watu wamsujudu. So hao wengine walikuwa wanamsujudu, lakini Mordekai naye anamsujudu. So alikuwa anasema Mordekai ako na madharau, ajui yeye ana rank kubwa, yeye ni watchman tu, lakini akipita apigi magoti. Na hiyo peke yake ndio ilifanya akachukia Wayahudi wote Shushani ngomeni.
Yes.
Sasa akaamua ya kwamba kwa sababu Mordekai anamchukia, hataki Mordekai, watu wote wenye wanatanishwa na hii Wayahudi, ataandika barua kwa mfalme afanye fitina wauawe wote. Story ya Ruth, ya Esther sasa ndio hiyo. Sasa ndiposa Hamani huyu baada ya kufanya hiyo vituko yote kweli akaandaa mikakati, barua zikaandikwa kila province, ikaonekana kwamba Wayahudi watauawa. Maana mfalme alimwambia mimi nakuamini na kila neno unasema ni kweli. Si umesema utawipe hao watu kutoka kwa province zetu, uwa wote. Na mfalme akamwacha hivyo. Lakini kwa sababu huyu mtu mwenye anataka kuuawa ni mcha Mungu, hawa watu walienda kuuliza Mungu. Ni sababu hata maneno mengine si ya kujitetea sana. Hii maneno unaona tunajitetea sana maana tuna nguvu ya Mungu. Ukiwa na nguvu ya Mungu ujiteteange sana. Oh, umenidhania, unajua hapo ulinidhania kabisa, hata sikuwa nimefanya, ulinidhania. Unajitetea maana usipojitetea unaona ya kwamba watu watakuchukua mbaya. Wacha hii maneno ya kujitetea tetea. Wakati mwingine simama ukweli idhihirike siku nyingine. Simama katika kweli ya Mungu, ukweli itokee yenyewe. Itakapotokea itakuwa kweli very strong, kwa sababu ya kwamba hakuna mtu ataikataa kuliko ile yenye ulitoa na mdomo wako unajitetea.
Amen.
So Ahasuero akaendelea na shughuli zake, Hamani naye mikakati akaweka kila kitu mpaka kikakamilika. Baada ya kukamilika, imebakia tu siku kadhaa hao wauawe. Ndio hao nayo wameenda mbele ya Bwana kufunga na kuomba. Wakati huo ndio Esther anaandaa chakula. Anapoandaa anawaita, anapowaita mfalme naye anakula chakula, na bado tena mfalme amesikia kwamba katika harakati ya kukula chakula Mungu, huyu mama alifunga akaomba na akapika chakula akapatia mfalme. Mfalme akakula chakula. Wakati mfalme alikula chakula, hiyo chakula haikumwacha alale. Bwana asifiwe.
Amen.
Chakula Yake mfalme alisikia tu, nasikia tu leo nisome tu kitabu moja kutokana kwa mikate kutoka maktaba nijue tu nini inaendelea kwa kingdom. Na mkono ikaenda kwa kumbe huyu mama unajua ameomba akafunga na akapika chakula. Bwana apewe sifa.
Amen.
I'm sorry, unajua juzi nilikuwa nafunuliwa neno moja katika hii church. Hiyo nitazungumza na watu wenye kuomba hapa. Hiyo zungumzi na kila mtu, lakini kuna juzi ujumbe ulikuja very strong concerning those people who stand here before hii kanisa na kuomba.
Amen.
Ni gatekeepers of this church. They are gatekeepers, yes. Yes. Now, mama huyu baada ya huyu kula chakula alisikia hakuna kitabu, akaambia msimamizi, leta tu kitabu yeyote hapo, nataka kuangalia, nasikia leo usingizi hakuna. Anapoangalia anasikia kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Mordekai. Bigthana na Tereshi siku moja walitaka walikuwa wanafanya nini? Conspiracy ya kuua mfalme. Walipokuwa wanafanya hiyo ukora ya kuua mfalme, Mordekai akasikia. Mordekai aliposikia akaenda kupeleka ujumbe akasema, unaona wale jamaa mnakuanga naye pale gate wataua mfalme. Ilipochunguzwa ikapatikana ni kweli, wakachukuliwa akauawa. Mordekai naye akabaki kwa gate pale. So anaposoma taarifa hiyo usiku anasema, ai, mfalme anasoma hiyo anasema, hey, stop. Huyu mtu anaitwa Mordekai ni nani? Anauliza huyu ni nani? Huyu akamwambia ni mtu ya gate. Akamuuliza, huyu mtu nikisoma vizuri naona siku moja aliokoa maisha yangu kama anataka kuuawa. Ni kweli? Ni kweli ndio. Na alifanywa nini? Akaambiwa hakuna kitu alifanywa, bado ni watchman. Akasema, hey, mtu mwenye aliokoa maisha yangu ni watchman. Basi akasema ni sawa. Akasema okay. Na ningependa ya kwamba Hamani aitwe. Alipotoka Hamani kuja, Hamani akakuja akamwambia keti. Nauliza Hamani, Hamani, wewe mtu mwenye mfalme anapenda kupita kiasi. Wewe ukiulizwa mfalme anataka kumfanyia kitu, unaweza sema nini? Unaweza sema nini? Na kwa sababu kiburi ni kitu mbaya sana. Ati Bible inasema kwamba Hamani akajiambia ni nani mfalme anapenda isipokuwa mimi. Imagine hata hakujua kwamba hata mfalme anaweza penda bibi yake kuliko. Imagine huyo mjamaa. Akitaka kusema vile atafanywa hakuelewa kitu yeyote. Aliona mfalme huyu ni sababu wewe acha. Akaona huyu hapo tu kivyake hata akasema moyoni kabla hajajibu ati hiyo ndio ilikuja kwa akasema ni nani mfalme anapenda isipokuwa ni mimi. Na akachukua maneno ya kuambia mfalme, akajua hiyo itaangukia mimi. Akasema kitu cha kwanza kuna ile unajua farasi, zamani farasi ilikuwa inaheshimiwa sana. Sasa wacha nikwambie gari yenye inaheshimiwa hapa Kenya sasa. Unaona ile gari rais anapandishwa siku ya sherehe ikitembeza kwa kiwanja. Hiyo gari hakuna mtu anaweza panda hiyo, hakuna mtu anaweza panda hiyo gari isipokuwa wale jeshi wenye wanamlinda na rais. Mtu mwingine anaweza panda hiyo gari. Hata mko rais ushamuona karibu na hiyo gari. Hakuna siku atapanda. Sasa imagine yule mjamaa akachagua hiyo farasi, farasi yenye mfalme anaendeanga sherehe. Akasema mtu huyo avalishwe nguo mfalme anaendeanga sherehe na awekwe kwa farasi ile anaendeanga sherehe akisalimia watu town. Ndani akishamaliza hiyo, mtu mwingine watembee kwa miguu akipita akipiga bila kusema mtu mwenye mfalme anaheshimu kuliko wote ndio huyo. Imagine ile mjamani cha kweli. Acha Mungu awasaidie mnapookoka mchunge. Hey, kujitakia. Akimaliza alimaliza mfalme nao, unajua akasema mfalme mwa endelea endelea, mfalme nao ametega sikio leo afanyiwe hivi, mfalme endelea. Akamaliza, karibu amaliza akasema umemaliza yote? Akasema nimemaliza mfalme. Bwana, ile kitu mfalme alisema karibu jamaa kufia hapo siku hiyo, lakini alijikaza kama mwanaume. Maana mfalme akasema unaona hiyo maneno umesema isipungue kitu. Ita Mordekai kwanza, wewe ndio umemvalisha nguo. Imagine bwana. Waka nasoma hapo inanitoanga ujinga sana. Mvali akaitwa, muite na wewe ndio unamvalisha. Ukishamvalisha ketisha kwa farasi. Na hata ikiwezekana wewe ndio upige panda mbele yake. Kwa nini nimeenda kwa story? Nimeenda kwa story sababu wakati Hamani alitoka hapo baada ya kufanyia Mordekai hiyo mambo, alitoka hapo mguu hata akasahau kupanda farasi, akakimbia akafika kwake anahema. Akaita marafiki zake na bibi akasema leo nimekutana na maneno sijaiona. Wakamwambia maneno gani? Akasema imagine, mnajua mtu Mordekai adui yangu mkubwa.
Leo nimekuwa mjinga, nimetembea tu vumbi ikinikula na yeye ako kwa farasi. Akaulizwa kwani ilitendekaje? Akasema mimi nilichafua maneno nikidhani mfalme atanifanyia mimi. Ndio umesikia basi hiyo chapter 6 verse 13 inasema kwamba mke wake na marafiki zake waliposikia vile amesema, akamwambia we, huyo mtu akiwa Myahudi hautamweza. Huyo mtu akiwa Myahudi hautamweza. Mbele yake kuanguka utaanguka. Maana amesema story ya nani? Amesema story ya Mordekai. Alikuwa tu mtu ya geti, lakini imagine ameinuliwa safari moja. Ringi yenye nani alikuwa nayo ya muhuri ya kufinya, yani yeye ndiye anapiga rubber stamp. Alikuwa amesema huyo amepewa tayari, ako nazo. Alipoenda kwa nyumba yake alikaa. Aliposema hii mambo, tunaona bibi yake pamoja na rafiki zake walikuwa wakamwambia, ndugu, tunakupatia advice, wewe uko kwa danger. Hii inaniambia nini? Mwanamke ni advisor, ni advisor bwana yake.
Amen.
Na inatakana mke wako awe advisor mzuri. Maana leo naangalia tu advisor mzuri. Siangalii pande ya kina ule mnajua Yezebeli na wengine vile aliadvise bwana zao. Lakini naangalia huyu mwenye unaona mama anatakana awe advisor wa mume wake. Sasa kama mama ni advisor wa mume wake, anatakana ajue hivi. Hakuna mtu yote anaweza kuwa advisor mwingine, maana advisor mkuu ni Yesu Kristo. So kama mama hatakuwa mchaji wa Mungu, ataadvise bwana wake hatari. Maana atachukua chuki yake anapandikisha kwa mume wake. Akiwa na shida na mtu, anaenda anaambia mume wake kwamba unajua fulani, mimi roho yangu imtakangi. Ni mbaya tena amenichukia tena na niangalia kama macho mengine na bwana naye anamsaidia kumbe. Unaona sasa? Sasa unaona anaua jamii mzima, maana anapowapatia bwana yake maneno haya, unajua anaua yeye. Maana hata anabeba chuki yenye hana hakika, na maana huyu mama anataka kushauri bwana si muombezi. So mama mwenye anakubaliwa kushauri mume wake ni mama muombezi. Kama sio hivyo, basi atachukua laini ya nani? Yezebeli. Maana Yezebeli, unajua Yezebeli alikuwa prophetess. Hapa watu wanafikiria ati prophet mpaka awe. Unajua hata shetani anakuwa na prophet. Sasa Yezebeli alikuwa prophetess wa nani? Wa Baali. Na hasa ndiye akakuwa advice ya nani? Ya Ahab. Sasa hapa mama akamwambia mume wangu kuna hatari. Hatari yenye iko ni hii ya kwamba huyu mtu alikuwa adui yako kufika leo asubuhi. Leo unakuja unasema amesonga kwa mfalme, yeye ndio namba 2, wewe hujui uko namba ngapi? Uko kwa hatari. Haleluya. Mama mchaji wa Mungu amekubaliwa kwa advice bwana yake. Na ndio sababu Bible inamuita nani? Helper. Ni msaidizi wa kusaidia nyumba yake na ndoa yake na mume wake kwenda what? The right direction.
Amen.
Yo, Mathayo 27 mlango wa 19 inazungumzia habari ya mke wake nani? Pilato. Mkewe Pilato, maana Pilato ndiye aliyekuwa ya kwamba atoe judgment kuhusu Yesu Kristo. Hatima ya Yesu ilikuwa kwa mkono wa Pilato. Alipofikishwa mbele yake na ikaonekana kwamba yeye ndiye atatoa neno la mwisho, aidha Yesu auawe ama asiuawe.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba mke wake alimuonya, alituma mtu, maana alipata kwamba ameenda kuamua kesi. Mama alikuwa amelala, Mungu akazungumza naye usiku, malaika akasema naye usiku, naye mzee wake ameenda kuamua kesi, akatuma mtu mbio, enda uambie huyo soma. Alimwambia ameenda mwambie nini?
Inasema, na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu,
Alikuwa tayari anataka kutoa hukumu.
mkewe alipompelekea mjumbe
Mke akatuma mjumbe akamwambia,
kumwambia, usiwe na neno na huyu mwenye haki,
usiwe na neno na huyu mwenye haki.
kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake.
Yes. Mama akamwambia kwamba kesi yenye unakata hapo ukate kwa haki, usije ukaunganika na watu ama Mungu ya watu ikakufanya wewe ukaamua mabaya juu ya huyo mtu. Huyo ni mwenye haki, maana nimezungumziwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Bible Inasema ya kwamba unajua watu hawajai jua kwa nini Pilato alishinda akisema ya kwamba tutoe Baraba ama tutoe Yesu. Maana hiyo ilikuwa kwa uwezo wake. Lakini anasema tutoe huyu ama tutoe huyu. Alipoona wamekataa alifanya nini? Kutokana na advice ya mama. Usifikiri alinawa sababu yeye ameamua kunawa. Alisema, alionyesha Mungu ya kwamba mimi kwanza alitumia maji. Unajua maji, unajua wakati tunapoosha mkono tunakuwa tunatakasa mkono. Kunawa mkono ni kutakasa. Akajitakasa akasema ya kwamba God, I am clean. Mimi kwa hii judgment siko ndani. Lakini kulingana na kiti yenye nimekalia ndio imefanya ya kwamba mpaka niwapatie huyu. Lakini mimi roho yangu haiambatani na mambo yao. Haleluya. Mama huokoa mji na mama husambaratisha mji. Tuko na hali zingine. Mama anatoanga kama wamekasirika, si kweli? Naambia mume wake. Maana mtu unajua mtu relative ya mama ni mzee. Sasa napenda kumwambia maneno. Chunga sana. Kuna watu wengine washaisema maneno kwa mume zao. Akajaribu kupiga ribasa ageuze hivi na akapata tayari imemea haiwezi rudi. Maana hata yeye ameona hatari yake baada ya kuisema, sasa inaendelea kupata nguvu, ndio naye anang'ang'ana aitangue. Anapata ya kwamba hata mwenye aliipanda sasa hawezi ng'oa tena. Haleluya. Soma kitabu ya mwisho tumalize. Dakika, ai, wanya nimeiba dakika. Kitabu ya Wafalme wa Pili. Mama ana uwezo wa kutoa mume wake out of trouble. Ana uwezo wa kumtoa kwa trouble. Vizuri sana. Ana uwezo. Mungu amempa hiyo uwezo. Maana hekima hupatikana kwa Mungu. Second Kings 4. Soma kuanzia 8 inasemaje?
Inasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula.
Ndio.
Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu.
Ndio.
Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo.
Amen, achia hapo. Hiyo unaweza soma kwa wakati wako.
Amen.
Tunaona kwamba a Shunammite woman ni mama ambaye Bible ina record. Unajua kitu ya Bible imerecord si mchezo. Inasema ya kwamba alikuwa mama wa cheo. Alikuwa mama mwenye madaraka. Alikuwa mama mwenye anafanya kazi ya hadhi. So the Bible inasema ya kwamba aliangalia Elisha akipita pita kwa geti yake na akaona huyu ni mtu wa Mungu. Kabla hajachukua hatua itangulia kumshurutisha aingie kwake, awe anakula hapo, akipita hapo geti. Bwana apewe sifa. Hiyo kitu mimi niliona kitambo sana. Siku hizi of recent sijaona, sijui kama iko. Lakini zamani mimi nilikuwa naona guka yetu walikuwa na birika ingine kubwa sana, ile keto kubwa sana. So ilikuwa inapikwa chai mingi, watu wakunywa chai asubuhi na mpaka hiyo birika ibaki na chai imejaa hapo. Na kwa sababu hatukuwa sasa njia ya kuserve wakati huo thermos hazikuanga sana, ilikuwanga moja moja moja. Tena thermos ilikuwanga na kamba, haikuwanga kama hii sasa leo. Najua nyinyi hamjaona. Najua nyinyi ni watu wa jana, hamjaelewa hii mambo. Thermos ilikuwanga na kamba. Thermos. Na hiyo thermos ukinunua inaweza kuna guarantee labda ilikuwanga 30 years. Haiwezi pasuka vile unavyofikiria. Hivyo. So now sasa birika ndio watu waitumia kuhifadhi chai. Viazi ikienda kuchimbwa, inachimbwa Hii basket kubwa inawekwa kwa nyungu kubwa namna hii ama sufuria kubwa, ikipikwa inapikwa viazi ama mihogo ama ndizi yenye watu wanaweza kula the whole day, not wa jamii mpaka wapita njia. So na hata watu walikuwa wanasusiwa kwa njia, kunyweni chai ndio mpite. Hiyo mimi niliona kitambo, leo ionekane. Wacha nikwambie, njaa hii mnaona inazidi Kenya, inazidi maana watu hawezi kuwa wachoyo, ile uchoyo yenye tuko nayo na wakawa na kitu. Tunajiuliza ni kwa nini mashamba zamani ilitoanga magunia mingi inatoa leo. Mungu ameona tuko na akili mingi, ameamua tutegemee akili yetu. Shamba Mungu ametoa vitu kwa shamba, tutegemee akili yetu. Sababu uchoyo ni wa hali ya juu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata jikoni yako hapa analimanga huko Kitale huyu. Uliza akivuna magunia 10, anabebanga moja imejaa furu apeleke kanisa ama anaweka hapo watakula tu pole pole. No, na anajua hata anapatanga zaidi ya 10. Sasa Mungu anaamua ya kwamba sababu si nyinyi werevu, kuleni werevu wenu. Shamba ni yangu. Mvua itanyesha, ndio hapo naonanga Mungu anangojanga mahindi ifike hapa. Nilikuwa nyumbani siku nyingine, alafu sasa anaachilia barafu. Inachapa hiyo vitu mpaka inabaki kwa shamba, mpaka hata mwenye ukiangalia shamba unaanza kulia tu, yani unaona kwa hata ijaendelea lakini unaona mimi sitavuna kitu, njaa itaniua. Sasa watu nyumbani wanaimbanga njaa itaua, maana akili yao wametegemea akili. Now tunapata kwamba mama Mshunami akaambia nabii wa Mungu, utakuwa ukipita hapa ukikula ukipita. Lakini alipoona anaona huyu jamaa vumbi imemkula. Unajua zamani hakukuwa na kiatu yenye iko closed, kulikuwa na sandals. So anaona vumbi imeshika kanzu ya huyu mzee, anaona mzee mguu imepasuka, anasema huyu mtu ni mtu wa Mungu lakini anatokanga mbali. Akaambia bwana wake, baada ya kumhangaishanga anapita pita hapa akienda huko, si tujenge nyumba hapa tupunguze safari. Hawa analalia hapa ndiye anaendelea na safari, akifika tena akija analalia hapa ndiye anaenda. Huyu mama akaleta Mungu nyumbani. Imagine huyu mama hakuwa na mtoto. Na kwa sababu alikuwa mama mwaminifu, kitu ya kwanza bwana yake alimwamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe mama wa leo, watu wanatembea tembea nje sana, neno nini wazungu wako? Ama ndio wanasikianga haja. Unajua kuna haja ya kishetani ambayo maana sijahubiri 40 minutes. Now, mama wa leo wanaweza leta mgeni wa kiume kwako na bwana asiwe na shida. Umwambie mnaitana aje? Hatuitani kitu. Naona tu ni kama mtu wa Mungu aje akae hapa kwetu hivi, inawezekana? Huyu mama mume wake alimwamini kiwango ya kwamba aliposema tujengee huyu mtu nyumba hapa, mume akakubali. Maana mume aliona kwamba it is ni advice nzuri. Kama ni mtu wa Mungu ni advice nzuri, maana hapa tuko na chakula tu, akaunti zetu zimejaa pesa, hatuna mtoto. Kumbe kukaribisha ule mtu alikuwa amekaribisha mtoto.
Amen.
Bible inaniambia, maana inasema kwamba immediately huyu mzee akikaa hapo alikaa, na sababu nasema kwamba pia unajua hata watu wa Mungu kama sisi inatakana uwe na mtu mbeba mkoba na awe mtu chonjo. Itakanaje pastor anatembea na mtu mwenye upenda kulala kwa mkutano? Ni kwa sababu ataenda kwa boma ya mtu atalala mpaka mtaacha huyu mtu na shida na mmekula hapo. Bado anatakana kutembea na mtu very alert. Hata anauliza hapa na mtu akitaka kujisaidia haja ndogo hapo, na kumbe anataka kutembea hapa aone huko inakuanga hiyo kwa hiyo boma, anataka kujua hiyo boma si haja yake, si haja. Anataka kujua hiyo boma inakaa. Anasema kwamba mtu wa Mungu unapoomba huyu mtu hata mbuzi hana. Umuitie Mungu ili aseme alipata mbuzi wakati tulipofanya nini? Tulipotoka. So inatakana mtu anatakana tembea na mtu very alert. Si mtu yeyote. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hiyo ndio ilifanyanga bishop akinipenda zaidi. Unakuwa mtu ya kumapa, usiende tu. Yaani kuwa na hata wewe ongeza mtu mwambie hapa. Alafu anaita Mungu. So Gehazi alikuwa anatembea tembea pale Gehazi, hata kama unajua hata Gehazi kama alikuwa na kisirani yake, lakini alikuwa mtu wa dhati. Shida tu alikuwa na tamaa, lakini alikuwa mtu wa dhati.
Amen.
Maana alitembea akaona mtoto hakuna. So hata wakati nabii anaita, ujue Elisha alikuwa nabii. Unajua kitu watu hawaelewi, wanafikiri nabii anaonaga kila kitu.
Na pia naonaga kitu yenye Mungu amemfunulia. Mungu akifunua unaona picture. Mungu asipofunua unaacha, na imaanisha kwamba sasa wewe si nabii. Sasa Mungu akufunulie Elisha kwamba huyu ana mtoto. Lakini mtu anaitwa Gehazi alipotembea akaona amesikia mtoto anacheza hapo hakuna. Amesikia wanasema chakula hiyo wekea mtoto hakuna. So wakati wanaita huyu mama, kuja mama. Sasa tukufanye aje? Unataka tukuulizie neno mahali kubwa ama mahali pa chini ama unataka? Mama akasema mimi sina mahitaji. Ni tumejitoshelesha hapa, mali imejaa kwa hii compound. Haya, akili ya mtoto mama naye unajua alifika baada akasema hiyo sasa tulitoa akili hapo sasa. Sasa tuendelee na maisha. Unajua kitu ya maana tunapenda. Yaani ananipenda na mimi tunapenda nampenda. In short tunapendana. Unaona? Yaani sasa hiyo ndio alitumia sasa unaona? In short tunapendana. So kwa hiyo wakati walipokuwa akiendelea hivyo, lakini Gehazi akaja akamwambia mtumishi wa Mungu hana mtoto. Hana mtoto. Na mtumishi wa Mungu akamuuliza unataka mtoto? Akasema panapo majira unapata mtoto. Maana umeona vitu tumetembea hapa na tukakamisha. Ikawa ya kwamba mama huyu ameleta baraka na neema nyumbani. Hii ndio mama aliitiwa. Wamama ni baraka katika nyumba zao. Wamama hawajaitwa kuwe laana katika nyumba zao. Wameitwa kuwa baraka. Akiamua kuchukua njia mbaya ndio anageuka kuwa laana badala ya baraka.
Amen.
So wamama mko hapa, wala mama wenye wako, isipokuwa mkutano wa mama leo wamepika absent wengi. Lakini Mungu awajalie, jua ya kwamba wewe ni baraka mlangoni, na usipojiandaa tena wewe ni mgeuza kibao katika mlango wako.
Yes.
Una uwezo wa kuleta mema huku, una uwezo wa kusukuma mema mbali, mema yakae mbali. Sema kwamba So kwa hivyo huyu ni mtu vigilant. Sasa vile Gehazi, isipokuwa sisemi tabia za Gehazi, lakini vile Gehazi alitembea na Elisha na alikuwa mtu chonjo, hivyo ndio mama ndio macho ya Bwana. Sasa hii macho inatakana ione vizuri. Isipoona vizuri, you are finished. Vile tu Gehazi alikuwa anaambia mtu wa Mungu, unajua kwa nyumba zenu waume zenu ndio wabeba maono, na inatakana wajue leo kama hapa wanaume ndio wabeba maono wa nyumba.
Amen.
Sasa wakishabeba maono wanataka support. Support sasa ya kwamba hapa twende hivi, hapa twende hivi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na unajua mbeba maono akigeuzwa yeye ndiye akuwe mbeba kikapu, mambo imeharibika. Maana unajua Gehazi, unataka ujue Gehazi hakupewa, Gehazi hakuwa nabii. Hiyo ujue Gehazi hakuwa nabii. Lakini kwa macho ya nje hii Gehazi naye alikuwa tafu. Ndio sababu aliona hakuna mtoto hapa, lakini kwa ya kiroho ni Elisha. Bwana asifiwe.
Amen.
So wanaume wasimame kwa nafasi ya nani? Elisha.
Yes.
Mama naye asimame kwa Gehazi, lakini akemee ile tamaa ya Gehazi achane naye.
Amen.
Unajua siku nyingine niliota, nilionyeshwa. Maana mimi niwaambia sio tangi rahisi. Na nikionyeshwa leo nakuanga nalo sensitive sana. Sasa nilionyeshwa dada fulani mwenye najua na mume wake. Nikaonyeshwa kibeti imejaa pesa mpaka imekataa kufunga. Na iko pale juu. Sasa huyu mama na huyu bwana wake wanang'ang'ana. Mama anang'ang'ana achukue, mzee anang'ang'ana anang'ang'ania. Mama anataka avuke achukue mbele, awache huyu jamaa. Na jamaa anang'ang'ana. Sasa neema ya Mungu, Mungu akanifikisha hapo. Sasa mimi ndio nilichukua hii kibeti. Na nikasema mama, napatia mzee kibeti si wewe. Tena watu wenye najua vizuri. Yaani huyu ni fulani na fulani. Yaani si ya kwa niliwaona, si ya kwamba ati ilikuwa nilionyeshwa, yaani si ati ukiamka ya kuamka kusema nilikuwa naonyeshwa nini, hata huyo mtu simkumbuki. Ni fulani na fulani. So naona pesa iko pale na kibeti imejaza. Mama anang'ang'ana aruke mrua kichwa ya mzee. Unajua sasa Gehazi kwa kusimama tena kwa ile pesha, tunaona bado wameokoa ile nyumba. Imaanisha kwamba si duni. Mungu ni sababu ile afanya akamweka hapo, na tunaona ya kwamba mtoto amepatikana pale kwa ajili ya msaada wa nani? Ya Gehazi. Bwana apewe sifa. So wamama, Kama wabeba kikapu.
Amen.
Isipokuwa Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mke wa Carlos unajua yeye ndio new in the town.
Yes.
Ubebe wa mzee kikapu.
Yes.
Hao wetu walibeba wakachoka. Hii safari ya kunanga kuchoka. Kazi yenye Mungu ameanza ndani ya mtu anafanyanga mpaka dakika ya mwisho. Na tena ukifanya kwa uaminifu mpaka dakika ya mwisho iko na reward.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Iko na reward. Wacha nikwambie kitu yote yenye Mungu alikuona, Mungu akupate, make sure kwamba unafanya. Huyo ndiye anaitwanga mtumwa mwaminifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa wale wa mama wenye wamechoka kubeba kikapu, wajiadhari sana. Dakika tu chache zenye Eve aliwacha kubeba kikapu, mnajua nini ilitokea? Wakati aliwacha kubeba kikapu, akasema yani wewe unajua, si unajua hii shamba ni kubwa, hata mimi naweza kusema si kwamba mpaka nimeelewa elewa sasa. Unajua mama akifika mara anasema mimi nimeanza kuelewa vitu. Hapo karibu kwenda njia hii. Simama kwa position yako, mtafika mahali. Ukisimama katika position, muungane mkono na muende, ana advice ya Mungu, mtafika mahali. Gehazi alikosea kwa one day makosa, lakini alikuwa mzuri, maana naona ya kwamba alikuwa mwaminifu, tena alikuwa kipofu kabisa, ndio shida yake mingi. Lakini hapa kwa huyu mama mimi napatiaga marks mingi sana. Maana Elisha kama anauliza tukufanyie, mama tena alikuwa amerabishi mtumishi wa Mungu, amesema sisi kwanza ndio tumempatia kitanda, tukampatia chakula, tukampatia maji na chakula, sasa atatusaidiaje? Alikuwa amepotea hofu. Kuna watu wengine basi anaweza enda kwao kuomba, anamwambia sasa hapa tuombe, omba tu generally. Omba tu, tupa tu maombi kwa hizi kona. Ana unajua anamalizanga ameangalia ile zote aone area ya kuombea. Omba tu generally, ombea tu, omba tu, ombea tu hii nyumba hii. Na hata huyo mama ndiye alikuwa anaambia mtumishi wa Mungu, omba tu, ombea tu hii boma, lakini after all hata ukiomba hatuoni hitaji sana. Lakini akasema kwamba mtoto, na unajua kale kama mtoto kweli yenyewe kalipoombewa, alipoombewa na akazaliwa. Unajua kale kama mtoto baadaye kalikufa. Kalipokufa huyu mama tena akarudi kwa Elisha. Alipomwendea unajua alimwambia, mtumishi wa Mungu, nilikwambia uache kunidanganya, wewe ukanidanganya. Wewe ulinidanganya. Imagine. Alisema hivyo mpaka Gehazi akapewa rungu akakimbia naye akaenda kuweka kwa mtoto akakataa kuamka. Mpaka Elisha mwenyewe na mwenyewe rungu ilikataa. Ya miujiza ilikataa. Hii neno aliongea ilikuwa mzito mpaka Elisha huyo kama angefika huko mtoto angezikwa. Bwana ni mwema. Dada zetu tunawapenda. Ningependa ujue hivi. Hiyo nyumba inakungojea sana. Nashangaa sana wadada wameenda kuota moto wote jikoni, hata wale wenye wako. Unajua sometimes sijui. Wazee nyinyi mkaangalia tu mkaa hapo. Mnaangalia, unajua mnaitanga hawa mama mbavu zenu, si ndio? Ukikaa kanisa unaangalia anafanya nini, maana kuna uwezekano unaweza joke na hata hujui. Una joke na hata hujui, maana neno linaweza kuwa na neema la kuokoa mtu na badala ya kuokoka ndio angamie. Sasa amen. Now, kwa hivyo tunataka kuomba wamama msichoke. Wakati ambapo mnapojitia moyo katika jamii zenu kuziombea na hata kutafuta, maana najua kitu mimi napendea wazee wenu ni kwamba hata wewe mbaya namna gani, kuna zingine anakusikilizana. Hiyo mpaka akusikilize. Hata wewe tu mbaya throughout.
Mpaka kwa wakati atakutegea sikio. Akikutegea sikio, that is the time ya kupiga nyundo panapofaa kwamba tufanye. Unajua wakati wewe ukimwambia utaona kitu kikitendeka.
Amen.
Kitu inaitwa bad timing ndio inatakana kuchungana nayo. Bad timing ndio utoe neno lako. Lakini kuna wakati wa kutoa neno na likapata nguvu na likafanya kazi. So kwa hivyo Mungu awajalie mpate kujua ya kwamba mna role ya kucheza katika ndoa as helpers, kama wasaidizi ambaye wataleta baraka katika hizo nyumba.
Amen.
So tunataka kumaliza, maana mnisamee, nili expect dakika 20 na zimepita pale. But ningependa kwa sababu nimeomba mchana yote, lakini kama kuna neno lolote hapo limegusa moyo wako, ni vyema kuambia Mungu, Mungu, niangalie katika area hii, niangalie tu katika area hii, ni kwa sababu wewe ni Mungu wangu na wewe ni baba yangu, na kila wakati unaposema nasi.